Nilifanya mimi kama mimi mwaka jana. Wangapi walikuwepo mwaka jana? Tukalifanya kwa level fulani. Mwaka huu sasa wakasema hii show tunaisimamia. Kwa kama mnavyoona stage, wote mlikuwepo mwaka jana, ile ya mwaka juzi, si mnaona mambo yalivyobadilika eh? Stage, light, screen, kila kitu. Na hapa sasa hivi tuko live kupitia TVE, maana yake we keep on growing. Maana yake mwakani tutakwenda level zingine. Lakini pia nishukuru timu yangu since day one, Sada's Choice, kushauriana, kupamba, mapambo, kila kitu unachokiona humu, Sada's Choice event, ushauri, ni timu yangu. Nimshukuru sana Jessica Mwanyika, the director wa kila kitu ambacho unakiona hapa. MC Lilian Washa, karibu sana timu yangu pia kwa upande wa hiki ambacho kinaonekana hapa. Kwa hiyo nitumie pia nafasi hii kumkaribisha mgeni rasmi.
Mitandao ya kijamii inafanya kazi yake ikiwa na uhuru bila kuwa na changamoto yoyote ile. Ndugu zangu, jinsi ambavyo naangalia hapa, makabati yamevunjwa kweli kweli. Kabati zina hali mbaya huko. Lakini tunapofurahi maana yake kwamba tunaongeza maisha, na tunapofurahi tunaongeza network. Tunapokutana pamoja tunajenga umoja na mshikamano kama taifa, lakini vile vile tunapata fursa ya kujuana na kupata fursa zingine. Dunia kwa sasa inakuja katika kiganja. Tunapoingia kwenye digital transformation, maana yake kwamba kila kitu kinaenda kufanyika kidijitali. Maana yake tunaishi katika maisha ya kidijitali.